Samahani viongozi, nilikuwa naomba chanjo ya korona tuwekewe kwenye mrija wa falopio.
Baada ya trending za muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii, jamaa ambaye ameonekana akiwa anajirekodi huku anakimbia na akiwa anatoa ujumbe wake. Moja ya trending story ilikuwa ni kwamba kwa nini chanjo ya corona isipelekwe kwenye mlija wa falopio, na nyingine pia akiomba vita ya Majimaji irudiwe. Naamini ni moja ya video ambazo utakuwa umeziona zikisambaa sana. AyoTV tumepata bahati Palm Village HQ kabisa hapa kuweza kukaa naye kwenye interview, kuweza kumfahamu na kufahamu alianzaje na mpaka sasa mipango yake ni ipi. Karibu sana ndani ya AyoTV.
Asante sana.
Labda kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza leo anakuona, unaitwa nani?
Mi naitwa MC Mboneke. Yeah,
MC Mboneke, majina ya kulia ugali yale kwenye kitambulisho cha taifa.
mi naitwa Oscar Philemon Mwanyanje.
Oscar Philemon, wewe ni mwenyeji wa Mbeya eh?
Yeah, Mbeya Town pale ndo nyumbani pale. Green City.
Kwa mtu ambaye ndo anakuona mara ya kwanza, unaweza kutukumbusha moja ya comedy zako ambazo unazifanya ukiwa kwenye mbio zako fupi?
Yeah. Nadhani wengi sana wanaijua ile ya suti. Jamani samani, sisi tuliovaa suti tunaomba tupewe ulinzi. Maana kuna kibaka hapa ameniona kajua nina hela, hajua haya ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Okay, unaweza ukatuambia idea ya wewe kufanya hicho ambacho unakifanya ilitokea wapi au ilianzaje?
Idea ya kufanya hicho mimi niseme tu ni ubunifu tu. Ya, unaangalia wengine ma comedian kitu gani ambacho labda wanacho. Wengi sana comedian ambao wengi, kila mtu ana ile pale unique style yake sawa. Yeah. Kwa hiyo na mimi nikaona ngoja tu nifanye hivi ya hii hapa style ya kukimbia afu huku naongea hivi. Yeah.
Na siku ya kwanza unarekodi clip ya kwanza ilikuwaje?
Clip ya kwanza ninavyorekodi kwanza ilinisumbua sana. Ndo clip ya kwanza kurekodi ndo ile pale ya suti. Yeah, nilifanya kama mara 4 hivi, mara 4 mara 5. Mpaka mara mwisho nikakamilisha, nikaangalia nikakuta kweli ina content, nikasema hii inapita nayo. Yeah.
Na ulianza kwa kuiposti wapi na feedback yake ilikuwaje mpaka ikakupa moyo wa wewe kuendelea kurekodi zingine?
Ile pale nilivyo posti. Kwanza kabla tu sijaiedit, sikuedit, nikaichukulia hizi. Nikaweka tu na nili pale status WhatsApp, nikaweka status pale, kakuta watu wameview wanaiomba, wanacheka, wanaiomba, wanacheka. Mwisho wa siku nimetulia, nashangaa wanapigiwa simu, natumiwa message. We, video yako ina trendi, nani kakuposti, fulani kakuposti. Nikasema kumbe ndio hiki ambacho nilikuwa nakitaka.
Na nimejaribu kuangalia kwenye page yako ya Instagram, tunaona kwamba hujaanza muda mrefu sana kuposti na una posti chache sana, lakini umebahatika kupata followers wengi. Na hao followers ukiangalia ni umewapata kwa sababu ya hizi video za juzi au kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unafanya nyuma?
Yeah, ukiachana na video za juzi, mimi huko na nili huko nyuma meneja wangu ambaye ananisimamia saizi alikuwa ameanzisha kule Mbeya kitu kinaitwa Kipaji Bidhaa Platform. Kile Kipaji Bidhaa ni platform ambayo yenyewe ilikuwa inachukua watu wenye talent mbalimbali. Yeah. Kwa katika na mimi nilisajiliwa kwenye hicho hapo Kipaji Bidhaa na nili Kipaji Bidhaa Platform nikasajiliwa, mwisho wa siku nikawa nafanya stand up comedy. Unaona, nikawa nafanya stand up comedy ile kani push, nikawa na kidogo kidogo naongeza nini? Fans, mashabiki, mashabiki, mashabiki. Mwisho wa siku nikaja kuwa surprise mashabiki kutoka kwenye sasa, sio kwamba una kwanza kule Mbeya ile na nili stand up comedy haifahamiki kivile sana. Yeah, kwa hiyo watu ambao walikuwa na push stand up comedy au kuna nili kuenjoy walikuwa watu wachache. Kwa hiyo nilivyokuja na hii hapa kitu changu nikawa surprise mashabiki, ndio maana na wengine nikapata mashabiki wengi, ndio maana kama unavyoona kule na nili fans wanazidi kuongezeka kutokana na hizi hapa video hizi ambazo nimefanya hizi za movement za kukimbia hizo.
Na ukiangalia ulivyokuwa unafanya stand up comedy na hichi ambacho unakifanya sasa hivi kuchekesha kwa njia hii ya mbio fupi, unahisi wapi pamekupa labda mashabiki wengi kuliko kwingine, au wapi pameonyesha faida ya haraka?
Tuseme tu kweli. Kwa sababu hata stand up comedy Stand up comedy naweza nikasema nayo ingenipa kwa sababu na madini fulani hatari ya stand up comedy, lakini sema Mbeya kule unakuta na madini makali lakini watu hawaifahamu stand up comedy bro. Stand up comedy tayari watu wamezoea iko tu Dar es Salaam. Unaona, kwa hiyo madini hata unalo japo alikuwa anacheka ni ila na nilivyoona na nili haya hapa sasa ubunifu huu hapa. Ndio nikaona huu hapa upo speed sana kuzidi nini vile ambavyo nilikuwa na post hizo za stand up comedy.
Na uwaga ni ukiamua tu ukipata idea huwa unatoka ndani ndo unaanza kukimbia kujirekodi au nini? Uwaga unafanya ni mazoezi au nini ambacho kinasababisha mpaka ukapata ile idea ya kufanya vile ukimbia?
Licha ya hivyo mimi napenda sana mbio. Yaani kujenga mwili. Ya kujenga mwili. Mimi hapa nanili na shuti hiyo hapo, yani from, yani unakuta labda nipo road. Sina hili wala lile, lakini naona haya mazingira inabidi nitumie kushuti hii hapa. Kwa unakuta na create kitu kutokana na mazingira yapo hapo yalivyokuja chapo.
Na zile idea uwaga unaziandika kabisa au zinakuja tu ukiwa barabarani ile unakimbia umeshika simu yako mwenyewe?
Zile pale unakuta muda mwingine natembea natembea huku na think, nafikiria. Kwa unakuta nilivyofikiria nachanganua nachanganua nasema ngoja kwanza hii nijaribu. Kwa hiyo ndo naanza najirekodi huku nakimbia.
Na ile idea labda ya vita Majimaji ilikuwaje ukawaza vita ya Majimaji kurudiwa?
Ile pale vita ya Majimaji ilianza nilipokuwa na kuna sehemu nilikuwa naenda, sawa, nilikuwa naomba maji ya kunywa. Kiu ilinishika. Sasa wale wakasema maji yapo lakini funguo amefungia mama. Nikasema inabidi nipite nayo hapa kwa sababu na kiu afu zeni niomba maji. Nikasema ilikuwa kama masiala tu. Naomba maji jamani wa Tanzania, ni vita ya Majimaji ilivyokuwa inapigana, si tulikuwa wadogo, nilikuwa naomba hiyo vita irudiwe, irudiwe. Nikakuta mbona imekaa vizuri. Basi nikasema okay, nikapita nayo.
Kwa uwaga nyingi unazianzaga kimasiara tunakuta zinatiki.
Sio kimasiala. Issue inakuwa kwenye mipango. Unakuta yani mfano na create kitu. Mfano namshirikisha, kwa sababu namshirikisha Blow team kama team. Hiki hapa kitu vipi hiki hapa? Na wana pale wanasema yap. Hii hapa naenda nayo hii. Hii toa.
Kuna watu wengi wamekuwa wakija kwenye sana sana kwenye comedy au watu ambao wana trend mitandaoni na wanapewa umakini, watu wanawazingatia, lakini mwisho wa siku kile wanachokifanya hakiendelei, hawafiki mbali, unakuta tu ile trending inakata. Wewe umejiandaje kuhakikisha kwamba unabaki na trending yako hii bila kupotea?
Mimi yani yeah. Mimi hapa trending kwa sababu licha ya hii hapa trending mimi nina vitu vingi sana. Yaani sema tu bado sijavionyesha sana kutokana tu na management ambayo ninayo, sawa, na utaratibu ambao management inafanya. Kwa hiyo tutashikilia hii hapa kamba mpaka dakika ya mwisho. Lakini kwa vitu tofauti tofauti tazidi kadri tutavyokuwa tunazidi kwenda mbele, tutakuwa tuna change mazingira, lakini yale mazingira yatakuwa kwenye ubora zaidi zaidi na hapa awali. Yeah.
Labda mbali na hichi ambacho unakifanya, mbali na comedy, wewe unajishughulisha na issue gani?
Mbali na issue ya comedy. Ya mbali na issue ya comedy mimi ni mfanya biashara tu. Nilikuwa nauza vitabu ya vya chekechea hivi.
Vitabu gani? Yaani hao wanaozungusha vitabu barabarani au vipi?
Sikuwa na, mimi nilikuwa napewa oda mashuleni napeleka.
Yaani mfanye mtu aelewe. Ukimwambia tu mtu nauza kitabu ni ngumu kuelewa. Yaani inakuwaje, una stationery, una print au unafanyaje?
Tuseme ni vitabu vya chekechea vile unajifunza kusoma A, E, I, O, U. Tuna print, tulikuwa na mashine yetu, lakini changamoto ya mashine yetu iliharibika, tukatulia. Ya, tukawa tunapewa oda tu na nili oda kwamba kwa sababu tulikuwa tunafanya conversation na walimu wa chekechea. Kwa hiyo tunaomba pale, kwa hiyo wanasema okay, kama leta vitabu 20 tunaenda kupeleka shule fulani 20 hivyo. Lakini mwisho wa siku mimi nilikuwa naishi kwenye dream, yani mimi napendaga sana kuishi kwenye ndoto yangu. Mimi ndoto yangu ni tamani sana niwe kama yani comedian, yani nilikuwa nafanya vitu yani ya comedian ni swala la muda. Litahitaji muda kwa sababu na huku da nimekuja kwa ajili mashabiki zangu wengine walikuwa hawanifahamu. Wananifahamu tu mashabiki zangu wa wapi? Wa Mbeya. Kwa hiyo nimekuja kujionyesha huku da, mashabiki zangu wanifahamu kupitia yani vyombo vya habari ambavyo vipo huku da kama AyoTV na vyombo vingine.
Labda vyombo vya habari vya ulikotoka au watu wa Mbeya wameonyesha mapokeo gani kuhusiana na hicho unachokifanya?
Yani wameonyesha mapokeo positive sana. Wamekubali sana, wamesema ya tunajivunia kuwa na kijana ambaye anatokea Mbeya alafu anaenda ya nimepokea vizuri, kwa sababu kama redio hizi watu mbalimbali wanajivunia kijana toka Mbeya amekuja na ubunifu mzuri ambao kila watu wanaweka attention. Ya wameipokea vizuri sana sana sana.
Okay. Labda una wazo la kuboresha kile ambacho unakifanya, labda kuachana na kurekodi ile unakimbia kwa vile unavyokimbia na kuja na staili nyingine.
Ya hilo swali kama nilivyojibu awali pale uliposema kuna watu unakuta mwisho wa siku wanapotea. Ndio hivyo nasema ndaboresha hivi hapa vitu. Si, yani sio kwamba hiki kitu ambacho ninacho kipo tu hiki hiki, vipo vitu vingi sana, lakini hivi vitu vitakuja kwa muda wake. Ukiachana na hii hapa kama nilivyokuambia mimi ni nafanya stand up comedy. Ukiachana na stand up comedy mimi nafanya kitu kingine ambacho uko mbeleni nadhani mtakiona kingine. Yeah.
Na kwa hiyo plani zako za Dar kuja Dar sasa hivi ni kwanza kufanya media tour. Je, umeshajaribu kuangalia wasanii wengine labda kwa ajili ya kufanya nao kazi wa hapa Dar es Salaam?
Kwenye issue za kuangalia wasanii hapo ambao wa kufanya nao na nili sema hiyo hapo inahusika na management. Yeah, management ndio inahusika rasmi kwamba fulani na fulani afanye kazi na huyo hapa.
Okay, labda una neno lako lipi kwa sana sana wasanii ambao wanachipukia, especially kwa sababu tunaona kama wewe pia ndo kwanza jina linaanza, MC Mboneke, MC Mboneke limekuja. Una neno lako ni lipi kwa wenzio ambao bado na wenyewe wanajaribu kutafuta mwanya wa kutoka?
Ami neno langu moja nasema waamini na kile, yani waamini kile wanachokifanya. Yani kwamba no matter what, yani wasikate tamaa. Zaidi zaidi kile wanachokifanya wakiboreshe zaidi na zaidi. Mwisho wa siku kile wanachokifanya watakiona mbeleni, matunda yake mbele kwamba kumbe juhudi, yani uongeze juhudi na wakizingatie kile wanachokifanya. Kwa sababu kama mimi mwenyewe yani nizingatia kile ninachokifanya, afu na kusikiliza wale pale watu ambao wanajitokeza wanakupa ushauri. Yeah, kwa mfano kama mimi hapa management yangu, kwa sababu huyu Mr. Beno kwa sababu alini manage mimi toka huku chini, toka nasajiliwa kwenye Kipaji Bidhaa platform, kwa sababu ni mtu ambaye ananijua, alinishauri vitu vingi sana sana sana, na mpaka leo nipo naye. Kwa hiyo nataka niseme wao wanaheshimu watu. Unaona, mwingine labda anaweza kusema dogo, hii style sawa ni nzuri, hebu ongeza vitu 1 2 3. Yani asikatae, inabidi aongeze afu angalie impact yake. Yeah.
Hivi ushawahi kufanya nani, yani ushakutana na kitu ambacho kilikukatisha tamaa ukatamani, kwa nini siachane na hichi ninachokifanya?
Yeah, kwa sababu first na nilikuonyesha stand up comedy. Unajua kila kitu bro kina changamoto yake. Stand up comedy nakuta baadhi matukio, unakuta matukio star fulani anakuja. Kwa na mimi hapa stand up comedy natamani kutoka kupitia either wanaweza wakaniona. Sasa unakuta kwenye hiyo hapo event unakuta hawakupi muda wa kuperform, hawakupi muda wa kuperform. Alafu kuna siku changamoto nitaka nipigwe na chupa kwa sababu ya muda. Siku ile waliperform wasanii. Sasa mimi walinipanga mbeleni kule, watu wameshalewa. Na Mbeya watu hawaelewi stand up comedy. Alafu uende kuchekesha wakati watu wamelewa. Si unaona? Kwa hiyo watu wakawa yani naleta kelele tu. Kwa hiyo nipo pale mbele, weka CD, hatutaki. Nilipiga bro, ilushwa chupa.
Yaani watu walikuwa wanataka mziki au hawataki wewe uendelee?
Yani wanataka mziki. Sasa maana yake kwa wani wanataka mziki. Yani hawaelewi stand up comedy. Yani wanaona kama pale mimi yani sijui nimegeuka kuwa MC wa kwenye sherehe kali, yani hawaelewi chochote.
Jamaa ni mpaka anacheka pale anaposema kwamba alipopata shughuli kwenda kumchekesha mlevi. Kwa hiyo kubwa ukanusurika chupa.
Bro, from nowhere chupa hivi. Hey! Na kama nilivyokuambia mimi ni mwana mazoezi. Kwa hiyo zile pale nini stunt zile za kukwepa kawaida. Sasa chupa ikapita kule. Basi na mimi nakaza lile ni eneo hatari. Siku zote huwezi kukaa kwenye eneo hatari bro.
Ukachoropoka.
Kuja kusimamia kwa mfano ilikuwa ni hapa, kuja kusimamia bro. Yaani unakimbia utadhani chupa inakuja tu nyuma. Nilikimbia. Ni changamoto ambazo sitakuja nisahau. Japo zipo nyingi nyingi, lakini changamoto hiyo bro sitakuja isahau kwenye kazi zangu.
Vipi support unayoipata kwa upande wa familia yako?
Support ipo, ni nzuri, ni nzuri sana.
Yani ipo vizuri sana. Unajua support inakuwa nzuri kutokana na tuseme na yule mtu au ngoja kwanza. Unajua support saizi, unajua saizi comedian sio uhuni. Comedy watu ni kama nini, biashara. Kwa hiyo tunawashukuru sana na wale ma legend, wale wa comedy waliotangulia mbele. Kwa hiyo ambavyo wanaiheshimu comedy, wanaifanya comedy kama biashara. Kwa hiyo na sisi wanatutengenezea huku chini mazingira mazuri ili jamii iamini kwa kile ambacho sisi tunakifanyaje? Tunakifanya. Kwa hiyo tunaheshimu sana. Kwa hiyo mtu yote, mzazi yote akisema, akiona mtoto wake ni mchekeshaji, saizi inakusupport, inasema mwanangu, unachokifanya ni kizuri, Mungu akubariki, endelea kukaza. Ya mimi familia yangu inanisupport sana.
Mtu pele moja ya mrija wa falopio ile.
Mlija wa Falopia.
Samahani serikali, nilikuwa naomba chanjo ya korona iwekwe kwenye mrija wa falopio.